Watu ambao wameweza kushangazwa na wajumbe ambao wameweza kutajwa na rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Shaffih Dauda, ambapo kwa upande wake aliamini kwamba kulikuwa kunahitajika hasa majina mapya au watu wapya katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika wajumbe wa mwekezaji. Lakini kitu ambacho kimeshangaza ni namna ambavyo majina sita yote yameweza kutajwa kwa upande wa Simba na majina yote yakionekana kwamba ni yale yale ambayo yaliwahi kuwepo ndani ya Simba, lakini mengine yametoka kuwepo, yani wamejiuzulu na wameweza kurejea. Anamzungumzia Rashidi Shangazi, Zulfikar Shandu, Mohamed Nasoro, Salim Abdalla Try Again, Hussein Kita, lakini bila kumsahau mkongwe kabisa ambaye amerejea katika wajumbe wa bodi, tunamzungumzia Crescentius Magori ambaye ameweza kupewa nafasi tena kwa upande wa mwekezaji. Lakini kwa upande wa Shaffih Dauda, yeye anaamini kwamba hiki ambacho wamekifanya wekundu wa Msimbazi Simba ni kama hawahitaji kupiga hatua tofauti za mabadiliko, kwa sababu kitu ambacho wanaweza kukifanya ni kile kile, hakuna sura mpya. Lakini anaamini kwamba hawa ndio wajumbe ambao walikuwepo kipindi ambacho Simba inapitia nyakati ngumu, hasa katika misimu hii mitatu mfululizo alioweza kupoteza makombe. Akimzungumzia Salim Abdalla Try Again ni moja kati ya ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ambaye ameweza kujiuzuru, lakini amerejeshwa tena kama mjumbe kwa upande wa mwekezaji. Lakini anazungumza kuhusiana na Crescentius Magori, anasema huyu ni mtu wa mpira, lakini ni mtu ambaye alikuwepo toka kitambo, hivyo katika nafasi yake ilitakiwa au alitamani kwa upande wake kuona sura mpya ambayo ingeletwa kuchukua hiyo nafasi na kuweza kuleta maarifa mapya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Rashidi Shangazi pia ni mtu ambaye alijiuzulu, lakini amerejeshwa tena kama mjumbe wa mwekezaji kwa upande wake. Lakini wengine, Mohamed Dewji aliweza kutangaza kwamba kuna ambao waliomba kuto kuendelea kuwepo kama wajumbe, ila watabaki kama washauri kwa upande huo. Ndo kitu ambacho kimemshangaza Shaffih Dauda kwa aina ya wajumbe wale ambao wameteuliwa na mwekezaji Mohamed Mo. Alitamani au yeye anaona kitu sahihi kungetakiwa kuwepo majina mapya ambayo yangeweza kuleta chachu na vitu vipya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ili kuleta maboresho makubwa na kwenda kuifanya ile Simba ambayo mashabiki, wanachama na wadau wa mpira wanatamani kuiona, ile Simba ya pira biriani, Simba ambayo ilikuwa inaonyesha mchezo bora zaidi, waweze kuona tena na kuweza kurejea katika hali yao ya kawaida. Hicho ndo kitu ambacho kimeweza kutokea. Maoni yako wewe, mshabiki wa mpira wa miguu, shabiki wa Simba, mwanachama au mdau wa mpira, kwa upande wako unaona kitu ambacho anakizungumza Shaffih Dauda kina tija yoyote kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya Mohamed Dewji kuweza kuteua wajumbe wa bodi kwa upande wa mwekezaji, lakini majina yanaonekana kuwa ni yale yale yanaweza kujirudia na sio majina mapya ambayo yaliweza kutamaniwa kuonekana. Maoni yako ni yapi? Toa na dondosha komenti yako useme kama ni sahihi ama sio sahihi. Zaidi ni kusihi mtazamaji wa Mtanange TV, kama bado haujaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV, uweze kusubscribe ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Endelea kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Kwa sasa hivi mambo mengi yanaendelea kujitokeza, hasa tukiwa kunako dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kufunguliwa. Yapi yataenda kujitokeza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba katika masuala mazima ya usajili? Tukiwa tumepewa taarifa Jumatatu ya leo, mambo yanaenda kuanza kuwaka moto kwa upande huo, na tunamwona mwekezaji yuko tayari kuweza kufanya usajili ambao utaenda kuleta maboresho na mabadiliko makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Asante.